Bwana Yesu asifiwe sana. Tena siku nyingine na kusalimu wewe ambapo unaendelea kufuatilia na kuendelea kusikiliza na kufuata kile unachofunuliwa na wewe ndani yako na Roho Mtakatifu kwa yale ambayo Mungu anaendelea kutufundisha, anaendelea kutufunulia na kutusikizisha popote ulipo duniani. Ni nyakati ambazo zimeamuliwa kwa ajili ya ulimwengu, lakini ndani ya ulimwengu kuna kanisa la Mungu. Kwa hiyo watu wote wa kila mahali, kama tunavyosoma maandiko, anawaagiza watubu. Kwa hiyo wewe popote ulipo unayefuatilia mafundisho haya na namna ya kuendelea kumuomba Mungu, endelea kujifunza na uendelee kusikiliza na kuzidi kuomba na kuliombea taifa lako, kuomba kwenye nchi ambayo uliomo popote ulipo duniani, kwa sababu yaliyoamuliwa yameamuliwa ulimwenguni kote, duniani kote. Kwa hiyo wana wa Mungu walioko kwenye hayo mataifa wanaagizwa wayafanye mataifa na watu waliokusudiwa na Mungu wapate kuokolewa. Kwa hiyo wewe mwana maombi, kama mlinzi uliyewekwa na Mungu kwenye nchi yako, kwenye taifa lako, tukianzia Tanzania, kama jinsi Mungu alivyotupa kibali hiki, endelea kusikiliza na kufuatilia pia na kushikamana yale ambayo Mungu anatuelekeza na kutenda. Pia naendelea kukusisitiza wewe ambaye ni mwana maombi ulio na mzigo wa kuendelea kulia na kuomba. Tarehe 14 mwezi wa 10 Mbeya, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kumlilia Mungu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kumlilia Mungu kwa ajili ya mataifa ya Afrika, kuililia Afrika, kuomba kwa ajili ya Afrika, kuomba kwa ajili ya dunia yote, mataifa yote yaliyomo. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 5 mwaka huu. Acha nikushuhudie na hili nalo upate kujua. Niliona mti mkubwa uliofika juu mbinguni, na ule mti ulikuwa na matunda mazuri sana, na majani yake yalikuwa mabichi yenye kijani, lakini chini yake ya ule mti kulizunguka bendera zote za Afrika, zilikuwa zimefungwa kwenye milingoti yake. Kwa hiyo kila rais wa nchi husika alikuwa amesimama kuwakilisha bendera yake. Alafu mkuu wa nchi hii alikuwa ameketi juu ya ule mti. Ule mti ukubwa wake ulifika mbinguni, na majani yake jinsi yalivyokuwa yameujaza ule mti, yalikuwa yamelijaza eneo lote ambako ule mti ulikuwa umetanda, na kila wanyama na ndege wote walikuwa chini ya huo mti, nao mti ulikuwa na matunda mazuri sana. Lakini yule mkuu aliyekuweko juu ya ule mti alikuwa na kikombe mkononi mwake. Hicho kikombe kilikuwa na punje za mahindi ambazo nikaona wale wakuu wa hizo nchi, kila mkuu alikuwa amekaa chini yake, nikana kwamba amechoka sana. Yaani ni watu wakaonekana wasiokuwa na nguvu yoyote, lakini wameuzunguka ule mti. Sasa yule mkuu aliyokuwa kwenye ule mti akawa anadondosha punje za mahindi kutoka kwenye kikombe chake, Anadondosha mahali ambapo bendera ya nchi husika na rais mhusika wa nchi husika amekaa. Kila alipokuwa akidondosha, nikawa ninaona wale marais wa hizo nchi wakawa wanainuka na zile bendera zikawa zinapanda, zinapanda, zinapanda. Zilipofika katikati, zile punje za mahindi ziliisha kwenye kile kikombe alichokuwa nacho. Zilipoisha, ule mti ulianguka na yeye akaanguka na ule mti ukakauka, lakini shina lake halikung'olewa. Ndipo nikaona watu saba waliolizunguka lile shina, nami nikasikia kwamba hawa watu uliowaona wanawakilisha nyakati saba zilizoamuliwa juu ya dunia yote na zilizoamuliwa juu ya Tanzania. Ndipo nikamuuliza Mungu, maana yake nini? Akasema maana yake njaa inakuja ulimwenguni kote na itakumba bara la Afrika, na nchi nyingi za Afrika zitaadhibiwa kwa njaa. Akasema hii nchi ndiyo imepewa kuilisha Afrika. Nasema hivi, wakati wa Yakobo alipewa Misri, ilipewa nafasi kuilisha dunia. Mwanzo wa wokovu ulianzia Afrika na ukamilifu wake utakamilishwa Afrika. Mwanzo wa wokovu ulianzia Misri, mwisho wa kukamilishwa utakamilishiwa Tanzania. Ukubali ukatae, lakini ndivyo Bwana anena maneno hayo. Akasema hawa watu saba waliozunguka hicho kisiki, akasema kisiki, hii nchi itaanguka kwa sababu ya kutokusikia kile Mungu anachoagiza kwa wakati wake. Kumbuka ilikuwa mwezi wa 5, na kushuhudia haya na yenyewe upate kujua kwamba sio leo tu, amefuliliza kusema sana. Kwa hiyo tunaposhuhudia hatushuhudii ili tukutaharakishe, tunakushuhudia ili upate kujua yanayokuja. Lengo la kufunuliwa ni wanadamu wajue Mungu alichokusudia, pia wajue kumwendea ili apate kuzuia. Ndiyo maana akasema hakuna jambo atakalolifanya bila kuwafunulia watumishi wake. Kwa hiyo sio mimi tu ninayeweza kufunuliwa, na wengi wengine wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya taifa lako watafunuliwa, madamu mnamjua Mungu. Hata kama hawamwabudu, ila atawafunulia. Unasema kwa nini? Nyakati za Nuhu walikuwa hawamwabudu, ila walifunuliwa. Gharika inakuja. Tetesi za njaa ni nyingi sana ziliwahi kupita katika haya maeneo na nchi hii, sio mara ya kwanza, lakini inayokuja ni tofauti na zilizopita. Sasa kabla sijaendelea, acha niendelee na hicho nachokushuhudia. Baada ya kukushuhudia ile juzi wa hao watu saba, ninakuja tena niendelee. Nilikuwa najaribu tu kuliweka hilo ili na lenyewe ujue kwamba sijaanza kusemeshwa haya mambo juzi, tangu mwezi wa 5, na nilitafuta washirika wahusika wa maeneo na nikawaambia taarifa hizi fikisheni kwa mkuu wa nchi, kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wake. Mumwambie kwamba azidi kukaza Kukusanya chakula, maana ndiye amepewa dhamana. Sasa sijui kama walifikisha au hawakufikisha. Kwa hiyo kama Mungu anaendelea kutoa tahadhari, maana yake yawezekana walifikisha, lakini yaliyofanyiwa kazi yakafanyiwa machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo juzi nikawa na kushuhudia kuhusu habari za wale malaika waliokuwa wanamwaga unga na ule unga ukapeperushwa na upepo. Sasa leo nitaendelea kipengele kingine katika hayo. Baada ya kuwaona wale malaika wamemaliza kumwaga ule unga na ule unga ukapeperushwa kutoka uwandani, yani maana uwanda, uwanja usiokuwa na milima wala miti, ndipo niliona Watanzania waliokuwa wameshika mkono wa kulia walikuwa wameshika mikate, mkono wa kushoto walikuwa wameshika taa kama chemli. Hizi taa za nadhani nyie mnafahamu chemli iliyokuwa inawaka. Baadaye wale malaika walianza kupita, nikawa naona wanawanyang'anya ule mkate na ile taa. Walipomaliza kuwanyang'anya ile mikate na zile taa, ndipo nikaona ile mikate na zile taa zilikusanywa eneo moja. Baada ya kumaliza kukusanywa, ghafla mara moja giza kuu liliingia katika nchi hii. Lilipoingia likawa giza kuliko lililopo, likawa giza nene. Ndipo nikamwona yule malaika akanichukua, akanipeleka, akaanza kunitembeza kwenye mito na mabwawa. Alikuwa na fimbo, ile fimbo akawa anaipiga, akiipiga kwenye yale maji, yale maji yanakauka. Nadhani nilikushuhudia hicho kipande. Yalipomaliza kukauka mito yote, ndipo nikapewa ufahamu wa kuendelea kumuuliza maana yake. Alipomaliza kupiga yale maji na kumaliza kumuuliza, kabla hajanijibu nikaonyeshwa lango lile nilionyeshwa hapo mwanzo. Nilikuonyesha habari zake mwaka 2022 kwamba nimeona lango la rehema Tanzania linafungwa. Nadhani nilikuonyesha yote hayo na kukushuhudia. Nikapelekwa mpaka katika hilo lango, nikakuta malaika saba waliosimama. Mmoja alikuwa imewekwa meza, ameketi pale na kitabu kilikuwepo. Ndipo nikaona taarifa zote nilizokushuhudia wakati ule zimekusanywa. Nami nikaona yule malaika alikuwa na kitabu na kalamu mkononi mwake. Halafu juu ya kile kitabu yaliandikwa maneno ya maandishi makubwa niliyoyasoma. Yaliandikwa hivi: wakati na nyakati zake zimefungwa mpaka nyakati saba zilizoamuliwa zitakapokoma. Nami nikaona kitabu, yule malaika akaona anaangusha kalamu yake kutaka kuandika maandishi mekundu. Nami niliposema, Bwana, tungoje kwanza ili tuweze kukuijilia, tujue kwanza nia yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoanza kumuuliza maneno haya, alinifunulia hapa. Ngoja tusome haya maneno. Habakuki tuliisoma juzi, tuanze mstari wa 8. Habakuki sura ile ya 3. Habakuki sura ya 3 mstari wa 8 inasema, je, Bwana aikasirikia mito? Je, hasira yako ilikuwa juu ya mito, au ghadhabu yako juu ya bahari, hata ukapanda farasi zako katika magari yako ya wokovu? Uta wako Ukafanywa wazi kabisa. Viapo waliopewa kabila vilikuwa neno thabiti, ukaipasua nchi kwa mito, milima ilikuona ikaogopa, gharika ya maji ikapita, vilindi vikatoa sauti, vikainua juu mikono yake. Akasema hivi, jinsi ulivyoona lile giza, maana yake lile neno linalosikiwa hata sasa, lile linalosikiwa kutoka kwa watumishi tofauti tofauti wanaokuja na kuambia watu tuombeni, tubuni, kuna mambo haya yanakuja, lile neno litakoma. Akasema ndivyo ulivyoona mikate, mikate maana yake ni neno lake. Akasema litaondolewa katika mioyo yao. Alafu jambo la pili akasema nuru ya kuona maono wanaoyaona yatakoma katika hizo nyakati. Alafu giza litaingia katika nchi. Giza hilo liko mara mbili, kuna giza la nuru ya roho, kuna giza la kuona mwanga wewe unapowasha taa. Akasema mito itakapokauka na mabwawa hakutakuweko, yani umeme utakuwa hamna nchini kwa sababu mabwawa yatakauka, si hakuna mvua miaka 7. Kwa hiyo Bwana anaposema tuombe, maanake tuombe yasije yakaweko haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika haya yote Mungu anapokuwa anazungumza, na katika mahojiano huwa tunataka kujua zaidi. Ndipo nilipokuwa nikihoji na kujua nia yake hasa ni ipi. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu kama iliyokuwemo ndani ya Kristo. Kwa hiyo nia anayo, tujue. Na Paulo naye akasema, nani anaijua nia ya Bwana ili amwelimishe? Kwa hiyo Eli akaambiwa, kwa sababu umewaheshimu watoto wako wala hukuniheshimu mimi, basi nitajiinulia kuhani atakayefanya sawasawa na nia yangu na mawazo yake na njia zake. Kwa hiyo ana nia na na mawazo na na njia. Kwa hiyo tunaposoma Biblia inasema hivi, Mungu anatuwazia mema sawasawa na mawazo yake. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2, ukisoma ule mstari kuanzia wa 27 na kuendelea, utakutana na hayo maneno. Anatuwazia mema Tanzania, ndio maana tunapewa nafasi ya kusikia. Jambo la pili, njia zake, anatembea katika njia za haki ili kuwalisisha mali wampendao. Kwa hiyo anatafuta watu katika njia zake ili waingie kwenye njia zake ili awape haki anayoitaka. Jambo la tatu, anatafuta watu waijue nia yake juu ya kila anachokisema kwa kila taifa na kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naendelea kufululiza kuuliza na kutaka kujua kwa nini haya yote yameruhusiwa, kwa sababu Mungu anapokupa jambo lazima ulete na solution. Mungu anataka nini? Sio tu kuleta kufunua, kwa sababu Mungu anapofunua mabaya, ndani ya mabaya kuna mema. Narudia tena, nasema hivi, ndani ya mabaya kuna mema, ndani ya mabaya kuna mema. Ngoja nikusomea hapa ili upate kuamini ninachokisema. Ndani ya mabaya kuna mema. Danieli sura ya 2 ule mstari Ule mstari wa 36 unasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafasiri yake mbele ya mfalme. Mstari wa 37, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Mstari wa 38, na kila mahali wakaapo wanadamu na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote wawe wote, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Sasa wakati Danieli anatoa hii tafasiri, kumbuka kilichotangazwa na huyu mfalme. Ilitangazwa mauti iwaajilie wenye hekima wa Babeli ili waangamize. Kwa hiyo ndani ya mauti kulikuwa na jambo jema. Ndio maana yangu nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo kila Mungu anachofunua huwa anafunua ndani yake kuna jambo jema. Kwa hiyo waliopewa nafasi kulitafuta hilo jambo jema ndio wao huwa wanatakwa, watakachoamua ndicho kitakachowapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nilipokuwa nikiuliza nia yako sasa ni ipi katika haya yote yanayokuja duniani na yanayokwenda kutokea juu ya nchi na ulimwengu na kwa wanadamu, nia yako ni ipi? Iwe ni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo, nia yako ni ipi? Ndipo akanipeleka hapo. Sasa tunaanza. Yesu akupe neema kuelewa haya ambayo Bwana na Roho wa Mungu ayafunua kwetu ili tuweze kuyaelewa. Alisema hivi, hizi ni nyakati za mwisho, Yesu anarudi. Kwa hiyo hatujui ni saa ngapi atarudi, lini atarudi, muda gani atarudi, ila Yesu anarudi. Kwa hiyo unapofanya mambo yako, kazi zako, biashara zako, moyoni mwako anataka ujue kwamba weka tumaini, saa yoyote Yesu anarudi. Sasa kabla hajarudi, kuna mambo yatakayoruhusiwa kwenye ulimwengu ili yawapate wanadamu. Yanaporuhusiwa, anatafuta waliopandwa kwenye hayo mataifa ili waweze kumtafuta, awajulishe nia yake anaporudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, nasema hivi, ngoja tusome hiki kitabu. Maswali yaliulizwa Yesu. Nilipokumbuka nilipomuuliza nia yako ni ipi, ndipo aliponileta kwenye hiki kitabu cha Mathayo 24 tunatoka kukisoma. Mathayo 24 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sasa nitaruka mpaka wa 15, nitasoma kwa kuruka ili kufupisha kwa ajili ya muda niliopewa. Mstari wa kwanza Mathayo 24 inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Alipomaliza kusema lile neno, mioyoni mwao liliingia lile neno likaanza kuwasumbua wanafunzi wake. Ule mstari wa tatu unasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa hiyo aliulizwa maswali matatu ambayo yalihitaji ufafanuzi wake. Jambo la kwanza wakamuuliza, tuambie siku ya kubomolewa majengo haya itakuwa lini? Swali la kwanza walimuuliza. Swali la pili Wakamuuliza, dalili ya kurudi kwako ni ipi? Swali la tatu akaulizwa, na mwisho wa dunia ni upi? Haya ndiyo aliyoulizwa. Sasa wakati ninaomba kuuliza nia, mimi alinielezea hapa, ngoja nikusomee. Ukisoma kuanzia mstari wa 4 jinsi Yesu alivyojibu, akaanza kuonyesha itakavyokuwa na mambo mengine. Ule mstari wa 4 unasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msisitushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo akaonyesha hivi, watasikia habari za vita na matetesi ya vita, wasisituke. Kwa hiyo wala wasitahayarike. Kwa nini? Maana hayana budi kutokea. Ile dalili ya kuja kwake akaifunua. Mstari wa 7 inasema hivi, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo kuna hali mbaya itatokea, haina utungu. Kuna hali ya pili itaanza kutokea, imebeba uchungu. Kwa hiyo iliyobeba uchungu inatafuta nini? Inatafuta hiki. Ule mstari wa 8 nasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ule mstari wa 15 unasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na fahamu. Nikamuuliza maana yake. Bwana, nataka kujua maana yake. Haya maneno ya Yesu kurudi ni wimbo. Ni sawasawa na mtu kuingia ziwani akaogelea akatoka akavaa nguo akaenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno yanayonenwa kila siku, halafu nyakati zinarudi zinakuwa zinatokea zile zile, na wanadamu na kizazi wamekiazoea. Kwa hiyo wakati Yesu anapokaribia kurudi, mambo yaliyotabiriwa yanaanza kutokea. Anaposema njaa itatokea, maana yake hatafuti watu wenye kuzuia njaa, anakuwa anawatafuta watu waliopewa jukumu ili waweze kuomba, wapewe nafasi ya wao njaa isiwatahayarishe, ili Mungu apate kuwaleta wanadamu wote watakaopita kwenye hiyo ziki wapate kuokolewa. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, Yesu aliposema hivi, nanyi mtasikia matetezi ya njaa na matetemeko, nafikiri mnaelewa. Haya mambo yanapita kila siku kwenye mataifa, yanapita, yanayumbisha, yanaua watu, yanagharimu nchi, nchi inaingia kwenye gharama kubwa na hasara. Wanaelewa. Lakini kwa sababu ni kana kwamba yamefumbwa, wengine wanafikiri ni hali ya hewa, wengine wanafikiri ni mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi na tabia ya nchi, lakini hawajui kuwa ni neno la Bwana linatimizwa. Kwa hiyo inagharimu nchi na mataifa na serikali za dunia zinaingia kwenye gharama. Mungu anakuwa anatafuta watu waombao ili wapate kujua kuomba katika kufuata nyakati zilizoingia. Kwa hiyo kama ni nyakati za Yesu kurudi, kuna mambo yanayoruhusiwa. Maana yake hasira ya Mungu inakuwa juu ya hilo taifa lililosimamisha chukizo patakatifu pake. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaahidi kupiga hiyo nchi kwa sababu imesimamisha chukizo. Watu hawajanielewa, nasema hivi. Yesu aliposema mtakapoliona chukizo, nataka nikuonyeshe hilo chukizo liko hapa. Danieli alifunuliwa kabla Yesu hajazaliwa duniani. Danieli sura ya 8 mstari wa 9 unasema hivi: na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi nzuri, maana yake ya wanchi waabuduo, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikazikanyaga. Mstari wa 11, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini. Mstari wa 12, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nao ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Mstari wa 13, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono hata habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Mstari wa 14, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sasa unisikilize vizuri. Haya maneno yana tafasiri nyingi sana. Jinsi ulivyosikia tafasiri unaweza usielewe na hii tafasiri, ila na kuombea Roho Mtakatifu akufunulie na akufundishe, akujulishe maana ya maneno haya. Sasa Biblia inaposema nayo itainuka pembe ndogo, itaangusha jeshi na jeshi likatolewa kwake. Biblia inaposema jeshi inamaanisha watakatifu wake. Nasema hivi, Daudi wakati anaenda uwandani, Mungu alipomruhusu kwenda uwandani kuwapelekea chakula wale ndugu zake wakiwa kwenye uwanja wakitukanwa na Goliati siku 40, Daudi alipoingia alisema hivi, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana majeshi ya Bwana? Kwa hiyo Waisraeli wakiwa uwandani yalikuwa ni majeshi ya Bwana. Kwa hiyo sasa ni watakatifu, ni taifa la Mungu, waabuduo katika hekalu lake, ni jeshi la kwake. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema, Paulo akasema, nalo jeshi likainuka kutoka utumwani Misri kuingia Kanani, nchi ya ahadi. Wakati Yesu anamfunulia Danieli nyakati hizo, Yesu akaja kuuthibitisha huo unabii, mtakapoliona chukizo la uharibifu. Okay. Patakatifu pake patakapoangushwa, ni kitu gani kitasimamishwa? Nasema hivi, wakati Yesu amesema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, kwa hiyo patakapoangushwa patakatifu litasimamishwa chukizo la uharibifu hapo patakatifu. Maana yake moja hiyo. Mbili, jeshi liabuduo, jeshi linaloabudu limwabuduye mkuu wa hilo jeshi, nalo litaangushwa na hilo chukizo. Mbili, akamwambia Danieli, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya daima itaondolewa kwake, kwa huyo mkuu wa hilo jeshi. Tunaenda sawa sawa. Nne, Na zile nyota zitakanyagwa pamoja na hilo jeshi. Yule mtakatifu akamuuliza yule mtakatifu wa pili, akamuuliza hivi, angalia alivyomuuliza ule mstari wa 13, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia hata nyakati za jioni. Biblia inaposema nyakati za jioni, wanaofunuliwa kujia kwa Yesu wanaonyeshwa wengine kwa mfano wa jioni, kwamba ni jioni, giza linaenda kuingia ulimwengu, maana yake nuru ya roho inaenda kutoweka. Aliposema nyakati za jioni na asubuhi, asubuhi maana yake ni pambazuko la mwanzo mpya. Kwa hiyo Yesu anapokuja kunyakua kanisa lake, haijulishi ni saa ngapi, maana hata mimi sijui, hata yeye aliyeulizwa kwamba unajua siku za kuja kwako, akasema hata malaika wajui, hata mwana, ila Baba. Kwa hiyo hatujui atakuja asubuhi au jioni au mchana au usiku, hatujui. Ila nakuonyesha maana ya maneno haya. Wakati ananionyesha akasema, unapofika asubuhi huwa mnasemaje wanadamu? Ni mwanzo wa siku mpya. Okay. Inapofika jioni ni mwanzo wa giza linaingia ulimwenguni. Kwa hiyo akasema nyakati, aliposema ukisoma hapa anasema hivi, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu pake patakapotakaswa. Kwa hiyo wasomaji wa Biblia mnaelewa na mnaoomba na kufunuliwa na Roho kwamba tangu Yesu afufuke na kupaa ni miaka 2000 iliyopita. Sasa chukua hii 3 na 4 zilizounganishwa kwamba leo mpaka leo ni mwaka 2024. Sasa ile 4 haijafikia mwisho wake, kwa sababu mwisho wa kukamilisha mwaka 2024 ni mwezi wa 12 tarehe 31, si ndio? Ndipo 2024 inakoma. Okay. Akaniambia hivi, 2000 baada hawa malaika na Danieli alionyeshwa hivi, baada ya miaka 2000 karibia ujio wa Kristo anaenda kutokea. Maana yake patakatifu pake baada ya Yesu kutoka pataangushwa, uharibifu utatokea. Utatokea wapi? Tulikopaanzia kupasoma ule mstari wa 11 Mathayo 24 inasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo wanapotokea wamesimama patakatifu palipoangushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, kwa nini nakueleza maneno haya? Nakueleza wewe uliye mwana maombi au mnapokusanyika kuomba, kwa sababu tunajua kwamba habari kama hizi zinaponenwa na kufikia masikioni mwa watu, yapo magrupu yanayokusanyika kuomba, wapo watumishi wanaokusanya watu wao kuomboleza, yapo makongamano yanayojikusanya na kuandaliwa kwa ajili ya maombi na kulingana na hali ya hewa ya nchi na ulimwengu jinsi unavyoenda na mambo yanayopita katikati ya wanadamu yanavyokuja. Kwa hiyo watu wanaingia kwenda kumtafuta Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe wewe unaenda kuomba jinsi Roho ambavyo akusaidie unapoingia kuomba. Hakikisha akufunulie nia ya Kristo. Sasa nia ya Kristo anataka kupatakasa patakatifu pake. Kwa sababu ipi? Kwa sababu hii, kwa sababu patakatifu pake palishaangushwa. Kwa hiyo manabii wa uongo wanapoendelea, maana yake watoao sadaka wanatoa kwa Mungu aliyewatuma hao manabii wa uongo. Tunaenda sawa sawa? Okay. Wanapomtolea Mungu, kwa sababu Biblia inasema hivi, nao watadanganya wengi, watatokea nao watadanganya wengi. Kwa hiyo wanapodanganywa wanaambiwa huyu ndiye Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sasa wanapoambiwa huyu ndiye Mungu, maana yake wakiambiwa kutoa sadaka lazima watamtolea huyo Mungu. Wakati Danieli anaambiwa Ikamuondolea sadaka ya daima na ya kuteketezwa. Maana yake waliokuwa wanatoa hawatoi kwa huyo mkuu wa jeshi hilo. Watu watauliza jeshi na nyota. Aliniambia hivi, nyota ukisoma Ufunuo 2 na Ufunuo 3 unaweza ukaelewa. Kisha nikaona mtu mwanaume mwanadamu aliyekuwa na mshipi na nyota 7 zilikuwa mikononi mwake, halafu na taa 7. Si wasomaji wa Biblia mnaelewa? Sasa nyota zinatafasirika nini? Nyota zinatafasirika kuwa ni watumishi wake wawaongozao watu. Wapi? Ngoja tupasome Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12 ule mstari wa 2 unasema, tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka. Ngoja nikusomee ule mstari wa kwanza, unaweza ukaelewa vizuri. Ule mstari wa kwanza Danieli 12 inasema, ili tupate maana ya zile nyota na jeshi vikaondolewa kwake. Wakati huo Mikaeli asimamaye jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hakuwapo tangu lilipoanza taifa. Hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Mstari wa pili. Tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate aibu, wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa tatu. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa unaweza ukaelewa, wawaongozao kutenda haki watang'aa kama nyota, wawaongozao unaweza ukaelewa ni wachungaji na maaskofu, nao ndio wamefananishwa kama nyota, watang'aa kama nyota. Sasa ukisoma ile Danieli 8 inasema, na jeshi likaondolewa kwake, na nyota na baadhi ya nyota zikaangushwa chini, zikapakanyagishwa, wakakanyagishwa hizo nyota, hilo jeshi likawa linakanyagishwa na hiyo pembe. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize vizuri. Wakati huu Yesu anasema, alipoulizwa dalili ya kurudi kwake, akasema hivi, dalili ya kurudi kwangu ni hii, mpaka chukizo la uharibifu litakaposimama patakatifu. Asomaye, kila atakayekuwa anasoma katika nyakati hizo aelewe. Kwa hiyo wewe unayenisikia, unayenifuatilia na kunitazama kokote uliko, unaelewa nyakati zipi kanisa na nchi zinapitia kipindi kipi. Wakati huu ndio wakati wa ukiwa kwa kanisa. Roho Mtakatifu amenyamaza ndani ya watu 90%. Amenyamaza na watu wakijiendea kwa akili zao. Kwa hiyo imeonekana Mungu hayuko juu ya ulimwengu. Mambo magumu, magonjwa na shida na laana zimewapata watu. Kwa hiyo watu wanatafuta msaada kwa Mungu mwingine. Kwa hiyo kama wanatafuta msaada, maanake madhabahu hiyo imesimama. Ndipo Yesu akawaambia watu wake kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, maana yake sio tu kuona, maana yake mjue kuomba ipasavyo, kwa sababu kama hilo chukizo limesimama patakatifu, maana yake Mungu anapokuja kwa maneno ya hawa malaika walioulizana mambo haya yataendelea hata lini, kupakanyagisha patakatifu, ni muda gani patatakaswa? Ndipo yule mmoja akasema kwamba baada ya nyakati za jioni na asubuhi 2300, maana yake baada ya miaka 2000 Yesu anakaribiwa Rudi. Yesu yuko malangoni, watu wanafunuliwa, ye, narudi, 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 saa yoyote Yesu anarudi. Ndipo juzi aliniuliza, aliniambia kwa neno la Kiingereza, I'm coming soon, maana yake anarudi. Kwa hiyo kama anarudi, je, ikiwa patakatifu pake pamekwisha kuangukwa, ni yupi atakayenyakuliwa na kuondoka? Kwa sababu jeshi limeondolewa kwake na sadaka yake imeondolewa na waabuduo wameondolewa na zile nyota za watumishi na wenyewe wameondolewa. Kila anayeinuka anazaniwa ametoka kwa Mungu, kumbe ni nguvu za giza ndizo zinazoamua madhabahuni. Kwa hiyo kadiri watu wanavyomwabudu Mungu ndivyo maasi na uharibifu unavyoongezeka. Ndivyo Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo ule mstari wa 11, anasema hivi, na manabii wengi wa uongo wataongezeka na kudanganya wengi. Alafu akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa hiyo kadiri wanavyodanganywa maasi yanaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu inayoamua watu wasikie nini ni ya mwingine. Kwa hiyo kama ni ya mwingine, Mungu anainuka kuadhibu uovu ulioko kwenye hiyo nchi fulani. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wake ili wajue nia, wapate kujua, apate kuwafunulia kwamba hizi ni nyakati zipi, kwamba ni nyakati za madhabahu nyingine ya Bwana kusimama, ufalme wake upate kuingia. Kwa hiyo kama ufalme wako upate kuingia, unaingia kuanzia kwenye tawala zilizoko duniani mpaka kwa watu wake, ili patakatifu pake patakaswe, ili walioitwa kwa jina lake wapate kunyakuliwa kwa nyakati zilizowekwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaenda kuomba, omba kufunuliwa nia ya Bwana, ili Bwana akujulishe mapenzi yake, ili usiishie tu kulalamika na kunungunika, ili Bwana akufunulie nia, ili nchi yako ipate kuingizwa kwenye mfumo wa madhabahu ya mbinguni inayotafutwa kusimama. Mungu akubariki. Nitakurudia baadaye.